Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Ndugu afisa maendeleo ya jamii, ndugu daktari kutoka AKM Glitters, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee kweli. Awali yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa ukarimu, aliyetuwezesha leo tuwepo hapa kukutana na vijana 50. Kwanza niwashukuru sana wale vijana waliokuwa 50 wakadondoka wakadondoka wakakimbia wakabakia 33. Kwa uvumilivu mlioonyesha na kazi mlioifanya, mnastahili pongezi. Jipigieni makofi. Mimi nilienda pale kuanzia siku ya kwanza wanapewa mafunzo na daktari, nilienda kwa sababu naufuatilia kwa karibu sana huu mradi, kwa sababu na mimi ni mmoja wapo ambaye ninapenda vijana wawe na shughuli ya kufanya. Kwa hiyo nilivyoambiwa mradi wa vijana, kila siku karibia nilikuwa naenda, wale wa zamani wengi wananijua. Kwa hiyo nilifurahi sana nilivyoambiwa vijana 50, walivyoanza kupungua nikawa nasikitika, namwambia daktari, kuna nini? Tatizo nini? Wa vijana wanaondoka? Akasema hatujui, lakini tunatakiwa tuwe wavumilivu. Watoto wanasema hamna kitu kizuri kinakuja kilaini laini, si ndio? Lazima uasu, baadaye ufanyeje? Upate hela, si ndio? Wale ambao wameanza niwashukuru sana, niwatie moyo, muendelee kuwepo mpaka mwisho mtakapo mmemaliza ile fezi yenu. Ni fezi ya miezi mingapi? Miezi 6. Na ukimaliza hiyo miezi 6, mimi najua utakuwa mfugaji kuku mzuri mno. Tena na wewe pia utakuwa ni mmojawapo ambao utazalisha vifaranga kutokana na wale kuku wako, wale kuku wazazi utakaokuwa umewazalisha. Tuwe wavumilivu. Na nyie wageni usikate tamaa. Kinachotakiwa ujitume, ujitoe. Yaani kwa hali yoyote uhakikishe na wewe unafanyaje? Unafika mwisho. Yaani usione kuwa pale ni adhabu, hapana, sio adhabu. Tena nyie mnaokuja wageni mtakuta mazingira yashabadilika badilika. Yaani yanakuwa mazuri, si ndio? Kutakuwa kuna banda pale linajengwa sasa hivi. Nafikiri site hamjaenda. Kuna sehemu ya vyoo mtavikuta vizuri, unaenda kukaa kwenye choo kizuri, unaoga. Yaani kutakuwa kuna mabadiliko ambayo wenzenu hawakuwa nayo. Wao wamepata hard time sana. Wanapika nje, wanalala na kuku, wanalala hapo nje, hamna shedi, hamna nini, lakini wamevumilia. Wale ambao hawakuwa wavumilivu wameondoka. Kwa hiyo niwaombe sana. Sisi vijana tuliopata 33 kwa 50. Mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii amesema wako vijana 124,000, si ndio? Sasa wewe hebu jiulize, 124,000 sisi 50 ni asilimia ngapi? 0.00 sijui ngapi huko, si ndio? Sasa wewe jione hii ni bahati kwako. Yaani ni tunasema ni golden chance kwako. Wengi wameachwa. Wewe hiyo ni bahati. Yaani ukikaa kila siku useme why mimi? Kwa nini mimi? Kwa nini hakuwa yule ambaye yuko kule? Kwa hiyo ujue Mungu amekuchagua ili uende ukatoke kwa kutumia AKM Glitters kwa ajili ya ufugaji wa nini? Wa kuku. Pale unafundisha ufugaji wa kuku. Sasa hivi wanatengeneza mbolea. Yaani utajifundisha vitu vingi, na pale tunaendelea kuongeza miradi. Utakuwa kuna huo wa kuku, unakuja wa samaki, utakuja wa kilimo. Kwa hiyo ukija pale ile miezi 6 utakapokaa pale, yani utanufaika na vitu vingi. Sehemu ile ile pale. Simuona sasa hivi tunaenda kuzungusha fence. Kwa hiyo baada ya siku ngapi tunachimba mabwawa ya samaki. Kuna vijana wengine watakuja kwa ajili ya samaki. Tena tunaweka greenhouse kule, tunaanza kufuga nani, kulima kilimo cha mboga mboga na matunda. Kwa hiyo uliokuwa pale, yani utakuwa na advantage ya kujua vitu vingi, sio kuku peke yake. Utaenda kule utaibia kwenye samaki, utaenda kwenye mboga mboga utaona. Mwisho wa siku ukitoka pale wewe ni mkulima mfugaji professional. Kwa hiyo vumilia, ni kipindi kifupi lakini raha yake utaiona kwa muda mrefu. Kama alivyosema afisa maendeleo ya jamii, halmashauri sisi tuna 10% tunatenga, 4 wakina mama, 4 vijana, 2 watu walemavu. Ile ya vijana ile hatutoi hata 1.5%. Kwa nini hatutoi? Hakuna vijana wa kuwakopesha. Kwa hiyo sasa ile 4% sisi hatuna mtu wa kumpa, lakini tutaanza na vijana 50. Juhudi yako ndio nini? Ehe. Kwa hiyo sasa wewe utakapoonyesha juhudi hapa, sisi tutakupa mafanikio. Ukitoka pale wewe utapata mtaji wa kufuga kuku wako hata 500, hata ukisema 1000, lakini tujue kabisa wewe umeiva, unajua kufuga kuku, na wale kuku utakao wapeleka pale kufuga, wale simefuga mwezi mmoja vifaranga mmetoa. Baada ya mwezi mmoja utatoa vifaranga, baada ya miezi 6 utatoa majogoo, utauza. Kwa hiyo ni kitu kinawezekana, ukiwa uko committed utaweza. Hakuna mtu anayefanikiwa yani akae tu nyumbani, aende asubuhi mama kanywa chai, aende kijiweni, akirudi afanikiwe. Hiyo kitu hamna. Lazima utafute. Na leo jihesabu wewe ni baba wa kesho na wewe ni mama wa kesho. Leo unajiona hapo unasema mimi umri wangu mdogo miaka 20, sijui 14, lakini Tarajia kuwa wewe ndo baba na wewe ndo mama. Kwa hiyo wewe utaondoka kwa wazazi wako, utaenda kujitegemea, utakuwa na familia yako, wewe na mke wako na watoto. Je, kama ukujiandalia kweli utaiweza familia? Kwa hiyo ni waasi sana wanangu, mimi na watoto kama nyie, ni waasi sana. Yaani usikate tamaa mapema. Cha pili, makundi. Ile kundi la kwanza, matatizo yenu hii mengi ninayo, kwa sababu nilikuwa nakuja naelezwa, sijapata forum ya kukaa na nyie. Sasa leo ndo nimepata. Kila mtu alitoka nyumbani kwao na begi lake. Kwa hiyo siku ya kuondoka, Hasani ataondoka na mafanikio yake, Asha utaondoka na mafanikio yako, Mwanaidi ataondoka na mafanikio yako na begi lako. Mafanikio yako wewe yatakuwa ni wewe na familia zenu ulizoacha nyumbani, baba yako, mama yako, mdogo wako na nani. Lakini wale walioko pale mmekutana pale na mtaachana pale pale, kila mmoja akirudi. Sasa jifikirie, mimi nikirudi kwetu miezi 6 niliokaa pale nimerudi na nini? Mmenielewa? Kwa hiyo usifate ushawishi wa mtu yoyote. Mtu akikwambia, mwambie mimi nilikuja na begi langu, na siku ya kuondoka nitaondoka na begi langu, si ndio? Mafanikio yako hayafungamani na mafanikio ya mtu mwingine. Kuna wengine sisi tulivyosoma katika grupu, katika magrupu kuna watu aina 5. Sitaki kuwatajia, lakini mkiwatafuta mtawajua. Kuna watu aina wanakuwepo katika grupu lolote la vijana, hata grupu la kina mama. Kuna watu ambao hawataki mafanikio kabisa, yani wanataka muharibikiwe, yani yeye ndo alivyo. Sijui mmenielewa? Katafuteni aina 5 za magrupu mtayapata. Alafu mkisoma mtaniambia. Siku moja mtakuja kuniambia mama ulisema. Kwa hiyo wewe usiwe katika wale ambao ni waharibifu, kuwa katika wale ambao unaopenda kujua. Kwa hiyo kama unaenda kujitoa ili upate kitu, jitoe. Usiangalie hizi starehe za huku, starehe zipo. Yaani zipo zinakusubiri wewe, lakini usizikimbilie. Sijui umeelewa? Starehe zote zipo. Ukiwa na pesa yani chochote unafanya. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo akina dada, twendeni tukajitume. Nchi hii inaongozwa na nani? Na mama. Kwa hiyo akina mama tunaweza. Yaani ninaamini tunaweza. Usikubali kushindwa. Yaani ukikaa pale jifikirie kwako ulikotoka, nyumbani kwenu ulikotoka. Hata kama nyumbani kwenu ni matajiri, ule utajiri sio wa kwako, utajiri wa babako na mama yako. Wewe tafuta chako. Kwa hiyo niwatie moyo, hakuna jambo gumu, hakuna jambo lisilowezekana, yote chini ya jua yanawezekana, ili mradi uwe na nia. Yaani kitu cha kwanza ni nia. Na hawa BOTNAR Foundation yani wanataka kujenga kizazi cha Tanga chenye maendeleo. Tuwashukuru sana, kwa sababu zile hela ni ufadhili wa mtu kwa BOTNAR Foundation. Kwa hiyo niwatie moyo watoto, tuendeni vizuri. Vijana mliopata fursa, nyie ni wachache katika wengi, kwa ile fursa itumie. Kama wanavyosema huyu afisa maendeleo ya jamii, wengi sasa hivi wanataka, baada ya kuona ni mwezi mmoja tu mmefuga wale kuku mmetoa, kila mmoja anasema niingize mimi. Sasa tunaje, je, akiwekwa yeye ataweza? Sasa mimi nataka nyie mfanye vitu wonders mpaka wale wa BOTNAR wakija waseme hawa vijana sisi tunataka tuwafanyie 1 2 3 kama icon yetu ya nini, ya BOTNAR. Lakini watafanya icon ya BOTNAR kama wewe utakuwa umejituma na umefanya vizuri. Yaani nyie ndo mtafanya BOTNAR waendelee na mradi na Tanga Jiji, au nyie mtafanya BOTNAR waondoke. Kwa hiyo akiondoka sisi laana zote zitawarudia nyie. Mnajua hiyo? Yaani vijana wote wa Tanga watalaani nyie, kwa sababu mmepewa fursa, mmeitumia vibaya, na mwisho wa siku wafadhili wameondoa hela zao. Kuna miradi mingi sana ya vijana, lakini tumeanza na huu, tutafuata uvuvi, tunafuata kilimo, yani inakuja kwa series, inakuja mpaka wenyewe mtafurahi. Kwa wale wanaopenda kufanya kazi watafurahi, wataona raha. Lakini kilimo na ufugaji ni nguvu zako. Huwezi ukakaa ukakunja nne hivi ukamwambia wewe sogeza yule kuku, mwekee chakula. Huo sio ufugaji. Unatakiwa uingie bandani mwenyewe, uone tabu wa wale kuku kuwafuga, uone tabu zote kama walivyozipata. Sasa hawa mimi najua wakienda kufuga, mimi hata mimi watanishinda. Mimi natamani daktari aniingize kwenye hili darasa nije nisome ili nikawe nipate, nitapata nini? PhD eh? Nije nipate PhD. Ni hiyo muda tu sina, lakini ningekuwa mimi ningerudia kwenye darasa lenu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ni hivi tu nimeajiriwa, lakini napata kidogo kidogo. Nikija namuuliza daktari, sasa hapa vipi? Ananieleza. Na wale vijana wakija mimi nawauliza, niwaambia wao wanakuja kunitembelea. Kama leo nitaondoka na wawili. Kwa hiyo jamani, tujitume. Wale mlioingia 17, mimi nitatamani wote msiondoke. Kule kulala pale si adhabu, ndio unatafuta nini? Elimu. Huyu daktari huyu ana shida gani? Yes, anapata mshahara, anajua ujuzi kila kitu, lakini amejitolea kwa sababu yetu sisi. Tunashinda naye pale, ugali tunaopika tunakula naye, tunalala naye pale pale chini, tunaburudika, tunafanyaje, yupo kwa sababu ana uchungu na vijana, kwa sababu yeye ni kijana ambaye anaendelea kuishia huko, yaani ukaribia maji ya mwisho mwisho, maji ya kupwa yale tunaita ndio yanaendelea sasa. Nyinyi ndio mnachipukiwa sasa. Yeye anataka ile elimu yake yeye asiondoke nayo. Kesho na kesho kutwa wewe ukimshukuru na mshukuru dokta, mimi kama sio ile duka leo nisingekuwa hapa. Kwa hiyo yeye Mwenyezi Mungu anamuongezea. Kwa hiyo angekuwa ni mchoyo, elimu yake asingewapa, lakini hakutaka kubaki nayo. Ana miradi yake Dar es Salaam, lakini amesema nataka vijana wa Tanga wawe wafugaji. Ndio maana mpo naye kwenye shida, mko naye Vyovyote inavyokuwa mko naye mpaka sasa hivi. Kwa hiyo niwaombe tuwe wavumilivu, kile kidogo unachokipewa. Wengine walilalamika wanasema ile nauli anaopewa ni ndogo kwa maisha ya sasa hivi. Kuna mtu anaweza akakupa 5,000, umekaa tu akakuletea 5,000, chukua. Kweli nawauliza, umekaa tu mtu akwambia chukua 5,000 hii kila siku, yupo? Sasa tusilalamike ndogo. Yaani yule aliyetoa ile 5,000 ndo uwezo wake wa kukusaidia wewe 5,000. Hebu wewe mpe dokta kila siku 5,000 wewe. Wewe unaosema ile ndogo, lete umpe dokta 5,000 kila siku kama unayo. Kwa hiyo hebu mtie moyo yule aliyekupa 5,000 kila siku, usione ndogo. Yaani yale maisha unaishi nyumbani kwako, nyumbani kwenu, usiyapeleke pale kwenye kambi. Ishi maisha yaliyoko pale kwenye ile kambi. Kama wewe kwenu mlikuwa mnakula kila siku usiku wali, uwezo wa kuwalisha wali hatuna, uwezo wetu ni ugali. Kwa hiyo twende na ugali, kwa sababu unatafuta. Mimi ningekuhadisia nilikopita mpaka nimefika hapa, saa nyingine anakaga na wadisia wanangu wanabaki kucheka. Hivyo kweli mama? Naambia ndio. Mmenielewa? Niwashukuru, naomba muendelee na semina vizuri. Ukiwa na changamoto, afisa maendeleo ya jamii yupo, mimi nipo, atakayekuja tueleze, kama tunaweza kuitatua tutaitatua, tusioiweza tutakaa chini tutaangalia tuwasaidieje, lakini ili tukifika pale na sisi ili tukusaidie, tumsikie daktari anasema vijana safari hii yani wako vizuri, madam hamna makundi, hamna mimi sili ugali, mimi nataka wali, sili maharage mara mbili, hamna. Yani kile unachokipewa riziki unaopendwa rizika nayo. Kuna mwingine anaitafuta ule ugali wa maharage haupati, anatembea asubuhi mpaka jioni, ule ugali wa maharage wewe unauona mbaya haupati. Kwa hiyo naomba tuwe wavumilivu na niwaombee Mwenyezi Mungu awajalie, awape ufahamu, mfanikiwe kwa yale matarajio yenu mliokuwa nayo, Mwenyezi Mungu ajalie yatimie. Umeelewa eh? Niseme semina hii ya kuku nimeifunga, niwatakie safari njema mnaporudi nyumbani, na siku mnapoambiwa mje tunaanza kazi, wote turudi. Asanteni.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.